Okay, usiku wa jana pande za Serena Hotel jijini Dar es Salaam kulikuwa na party ambayo imeandaliwa na Ali Kiba. And of course ilikuwa ni album listening party, yani kalikuwa ni kapati kidogo hivi kuitambulisha albamu yake na kusikilizisha kwa mashabiki zake, lakini na wageni waalikwa ambao walialikwa kwa usiku ule. Na mengi sana yametokea, hata ukienda Instagram sasa hivi ndio habari ambayo inazungumzwa sana, vile vipande vipande vya matukio ambayo vilitoka ama vilitokea usiku wa jana, basi ndivyo ambavyo vina trend. Na kwenye hiyo hafla ama hiyo party kulihudhuriwa na mastaa wengi akiwemo mama wa Ali Kiba, lakini cha kushangaza mke wa Ali Kiba Bi Amina hakuwepo, even watoto wake pia hawakuwepo, kitu ambacho kilizua maswali kwa mashabiki. Lakini pale mama Ali Kiba alivyopata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari, basi aliulizwa hilo swali kwamba mbona Bi Amina hayupo, na akaweza kujibu yale ambayo aliyajibu, lakini pia hata amegusia kuhusiana na tetesi kwamba hao watu waliachana, sijui wameachana, kwamba Amina pamoja na Ali Kiba, yote amepata kuyazungumza. Sasa ukitaka kufahamu mama wa Ali Kiba amezungumza nini kuhusiana na mkwe wake Amina kutokuonekana kwenye sherehe hiyo ambayo ni kubwa sana kifamilia, unaona ni sherehe ambayo inapendeza zaidi kama ukoo wote ama familia nzima ikiwepo pale kushuhudia jambo ambalo mtoto wao, ndugu yao kipenzi kabisa amelitoa. Unafahamu tarehe 29 Ali Kiba aliweza kutambulisha rasmi kabisa jina la cover ya albamu yake mpya ambayo aliipa jina la Only One King, akatuwekea pale cover yake na watu wengi sana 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 wakaisifia na kuipenda, na akasema kwamba zawadi kwa mashabiki wake basi itatoka rasmi tarehe 7, na usiku wa jana tarehe 6 kuamkia leo tarehe 7 ndio kulikuwa na hiyo party ambayo ilianza saa 1 usiku maeneo ya pale Serena Hotel na issue nyingine kama hizo. Lakini asubuhi ya leo bana amekuja na ngoma moja wapo ya nyimbo ambazo zilikuwa kwenye ile albamu. Ameanza na ile video ya Oya Oya. Sio kwamba ni ya kwanza, kwa sababu Ali Kiba kuna kipindi alikuwa anatupa back to back, na zile nyimbo zote ambazo umewahi kuzisikia kwa Ali Kiba siku za hivi karibuni basi zote zinapatikana katika hiyo album ya Only One King, na ina nyimbo kama Salute, ina nyimbo kama ile ya Ndombolo na nyimbo nyingi ambazo ushawahi kuzisikia na nyingine ambazo haujawahi kuzisikia. Of course hiyo album ina jumla ya nyimbo 16 na zote sasa hivi zinapatikana Audiomack. Tayari ameshaziweka Audiomack, kwa ingia tu Audiomack kama unayo, kama hauna download then uweze kuburudika na muziki huu hapo Ali Kiba, ikiwa ngoma ya kwanza kabisa pale kwenye hii list yake ya album hapa, I mean kwenye nyimbo zake zote 16 kuna hiyo Oya Oya tayari ameshatoa video yake. Moja kwa moja ni kuendea kwenye kitu ambacho nahitaji kukizungumza right now. Unafahamu ilikuwa hivyo, naona najua kuna kuaga na red carpet, alafu sehemu yoyote mama mzazi akiwepo basi naye pia atapewa heshima ya kuzungumza mawili matatu. Na hata mama wa Ali Kiba alivyofuatwa kwa ajili ya kuulizwa maswali ama kuzungumza na waandishi wa habari, mama watu alishuka tu, alijishusha na akazungumza yale ambayo ameyazungumza, akiwemo kuthibitisha kwamba Ali Kiba na Amina kwamba hawajaachana. Kwa wale wote ambao wanahisi kwamba wameachana, basi mama mkwe amesema kwamba Ali Kiba yupo na Bi Amina yupo na wanaendelea vizuri. Lakini pia kuna hili swali kuhusiana na kwamba hakuweza kuwe, yani kwamba ni kwa nini Amina hakuwepo, na ni jambo ambalo watu wengi sana walitamani kumuona pale Amina labda na watoto wao wawili, yule Kian na Khan na nani huyu mwingine ambaye amezaliwa hivi karibuni, unaona. Kwa hiyo watu wengi sana walitamani kuwaona wale watoto na issue nyingine kama hizo, lakini Amina hakuwepo, jambo ambalo lilizua maswali mengi sana. Na mama alivyoulizwa akasema yeye hawezi akajibu kwa sababu hawa ni mke na mume na siri zote wanazijua wao wenyewe. Yeye mama hawezi akajua kwa nini Bi Amina amekosekana mahali hapo. Ina maana yule ndio mume wake, ana kila kauli, unaona, labda wamegawana majukumu. Kwa hiyo na lakini pia majukumu anakuaga nayo mwanamume kwamba okay, wewe baki na watoto, utahudhuria kwenye pati nyingine ama vipi na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo labda Ali Kiba mwenyewe ndo hakuweza kumpa ruhusa Amina aweze kuja kwenye hiyo album listening party, badala yake abaki na watoto kwa sababu bado ana yule mtoto mdogo kabisa, huyu mtoto wa pili na issue nyingine kama hizo. Kwa labda hakutaka ile usiku angaike mke wake pamoja na watoto nini, akaamua Kwa sababu ni kitu kidogo tu hiki, as long as tulimuona Zabibu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba, tukamuona na ndugu zake wengine kiwemo huyo mama, basi kwake Alikiba ilikuwa inatosha zaidi. Kwa hiyo mamake Alikiba alisema kwamba yule ni mumewe, kwa hiyo akimwambia abaki angalia watoto wanajua wao, yeye hawezi kuingilia mambo ya watu, unaona. Lakini pia miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa huyo mama kuhusiana na Alikiba kwamba huo mziki ilikuwa ni passion yake since alivyokuwa mdogo ama ni vipi. Mama akasema yes, tangu Alikiba bana kaanza kupenda mziki na kuanza kucheza mziki tangu akiwa na siku 7 baada ya kuzaliwa. Just imagine, amewekwa pale kwenye kitenga chake ama kwenye kigari chake, alafu hivyo yani anaanza kufurahia mziki tu ukipigwa. Unajua kuna zile action kwamba hata mtoto akiwa analia akiwaga mdogo, unaona kabisa vitu ambavyo anavipenda, kwamba akishikwa na baba basi ananyamaza, okay, unajua kabisa anampenda babake. Ama akisikia makelele ama akisikia mziki ananyamaza, basi unajua kabisa huyu anapenda mziki. Kwa hiyo mama wa Alikiba anasema mwanae alianza kupenda mziki tangu akiwa na siku 7. Kwa hiyo jamani, Alikiba anachokiimba ni kitu ambacho anakipenda tangu alivyokuwa mdogo, na ndio maana tunamuona akiendelea kufanikiwa na issue nyingine kama hizo. Lakini pia akazungumza kwa habari ya nyimbo zote hizo ambazo Alikiba ameziweka hapo kwenye album kwamba mama alishawahi kusikilizishwa ama ni vipi. Unajua kuna watu wengine wanawapa sana kipaumbele wazazi wao, especially mama. Ni wachache sana sana, japokuwa tumemwona Diamond Platnumz mara nyingi sana mama yake anaonekana sana kwenye mitandao na issue nyingine kama hizo. Hawa wengine mama zao hawaonekani, lakini sio kwamba hawawapi kipaumbele na issue nyingine kama hizo. Tumemwona Alikiba hapa, mama wa Alikiba anakuambia yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesikilizishwa nyimbo zote hata kabla hazijatoka, kwamba Alikiba hawezi akafanya kitu bila kumshirikisha mama yake. Just imagine. Hehe. Inapendeza kwa kweli. Kwa mama wa Alikiba anakuambia alizisikiliza nyimbo na mara nyingi huwa anamshauri kwamba hebu tunga nyimbo ambazo hazitoenda kinyume na maadili, kwamba mtoto akizisikiliza basi hazitokuwa na ukakasi, hata akisikiliza mzee, hata akisikiliza vijana, na hata video yake wakiangalia watu wa rika zote, basi inakuwa inapendeza kuliko kutoa nyimbo alafu mtu kusikiliza tu na unaogopa hata kusikiliza mbele ya watoto ama mbele ya wazee, unaona, ama kuitazama mbele ya watoto na mbele ya wazee wako. Kwa unaona kabisa kwamba kidogo inakuwa ina matabaka ama imegawa watu wa kusikiliza na kutazama. Lakini huwa anamshauri mtoto wake aweze kutunga zile nyimbo ambazo yes zinapendeza ama zina maadili na mambo mengine kama hayo. Na namshukuru Mungu kwamba mtoto wake hajawahi kufanya kitu kama hiko, kwamba hajawahi kutunga nyimbo ambayo yeye haijampendeza. Haya sasa, lakini pia amethibitisha kwamba familia yao iko vizuri, yani Bi Amina pamoja na Alikiba na watoto wako vizuri tu, hawana shida yoyote ile kama vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Sasa swali ni je, jamani, kama wana shida yule mtoto angezaliwa vipi? Na unamwona kabisa mara baada ya kuzaliwa kuna siku Alikiba alishare video, yupo Bi Amina, yupo yeye Alikiba pamoja na mtoto wao yule mdogo. Watu wakasema hey, jamani, kumbe mambo ni bien. Sasa bana, hilo jambo limepata kujadiliwa, hiyo interview ya huyu mama yake na Alikiba alivyozungumza hivyo. Watu wamependa the way amekuwa ni mama ambaye si Mswahili, unaona, amekuwa ni mama kama mzungu mzungu fulani hata anavyojibu haya maswali yake, huku wengine wakisema angekuwa mama wa fulani hapa tayari ungesikia ukoo umejaa ama ni nini. Kwa hiyo watu wamecomment sana hapa mara tu baada ya mama kuzungumza hayo mawili matatu kuhusiana na albamu ya mtoto wake, lakini pia kuhusiana na hata Amina kutokuhudhuria kwenye hiyo album listening party. Kuna huyu hapa alicomment akasema angekuwa mzee mwenzangu angejibu ukoo umejaa. Haya sasa hili ni dongo la mtu. Huyu hapa anasema mama Harmonize na mama Kiba Kuli ndio wa mama wa wasanii wanaojiheshimu sana, ukibisha kufa. Mwingine hapa akaja akacomment akasema mama mwenye akili jamani, hivi yule bibi si ajifunze kwa mama Kiba. Huyu hapa anasema angekuwa mama Fidenge ingekuwa patashika nguo kularuka. Hongera mama Kiba. Mwingine hapa akaja akacomment akasema mama huyu hana shida, angekuwa mama nani basi angemchagulia na mchumba mwanae hapa. Huyu hapa anasema mama lazima amsitiri mwanae. Huyu hapa anasema mama mwenye stara. Mwingine akasema a mother who know her place, respect, salute to mama King Kiba. Huyu hapa anasema wambea mnasubiri kuachana tu. Hapa sema mama mwenye stara. Kwa huyu hapa kuna mmoja hapa nimeona amecomment akasema mama anamsitiri mwanae.
Of course kuna mambo mengine bana haupasi kuyazungumza hata kama unaona kabisa kwamba kuna shida. Sasa wewe uzungumze umetumwa, alafu ukizingatia wewe ni mama. Kwa hiyo you have to respect your son or your daughter, kwa maana kwamba sehemu nyingine basi unaacha mambo mengine kutayazungumzia hata kama unafahamu kwamba kuna ugomvi ama hawako sawa, ama unajua kabisa sababu ya kutokuja yule mama, I mean Bi Amina kwenye sherehe kwamba hawako sawa. Sio lazima uyabwage yote jamani, sasa unamnufaisha nani? Kwa hiyo ndio maana wengine wamemwambia ni mama mwenye stara light, kama angekuwa ni mama mwingine basi angeamwaga hapo hajaja kwa sababu kimepanda kimeshuka, kimeenda hivi kimerudi hivi. Lakini mama anakuambia kwamba yeye hawezi kuingilia mambo ya mke na mume. Akizingatia mtoto wake tayari ameshakuwa mkubwa, ni mtu ambaye ameoa na familia, kwa kuna mengine ya familia yake yeye na mke wake, yeye hapaswi kuyazungumzia. Atazungumzia yale ambayo yanamuhusu kwa upande wa Alikiba kama mtoto wake. Unajua bana, hata kama mtu umeoa mama, mtoto kwa mama bado ataendelea tu kuwa mtoto, hata kama una umri kiasi gani, umemzidi mama urefu ama ubonge, lakini ipo hivyo. Kwa hiyo yeye ameyajibu yale ya kuyajibu, lakini kuhusiana na hayo Bi Amina kutokuja na kwambia, amesema kabisa kwamba hawezi kuingilia. Unaona, kwa sababu hayo ni majukumu yao wenyewe, labda wamegawana majukumu kwamba yeye baki na watoto, haina haja ya kuhangaika usiku huu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wengi wamemwambia kwamba mama mwenye stara. Huyu hapa anasema angekuwa Sandra hapa angetema ung'enge kama wote. Huyu hapa anasema jamani, waje sasa wangeachana wangepata mtoto mwingine. Huyu hapa anasema kwamba mama wa taifa. Huyu hapa anasema nao waandishi wameachana, watu wanaendeleza family tetesi wameachana, na watoto wanaoendelea kuzaa wameachanaje? Sasa maswali mengine. Mwingine akacomment hapa angesema ungekuwa upande wa pili angesema alifanya yeye kuokota dagaa, maana yeye ndo kamwamulia mwanae hadi sasa amebaki. Jamani, anyway. Huyu hapa alicomment akasema hii ndio maana hali ya mama wa King. Sielewi hapa alicho comment, lakini huyu hapa anasema mwacheni mama yetu, hajazoea mitandao, mnamchosha tu. Huyu hapa anasema walai mama mwingi wa hekima huyu. Huyu hapa anasema huyu mama mfano wa kuigwa, sio mama wengine hadi vichefuchefu da. Kondo hivyo baba mzazi wa King Kiba alifika mahali pale kwa ajili ya kumsupport mwanae, na kunaona na kuna video fulani hivi inamuonyesha Alikiba akiufurahia wimbo fulani hivi na akicheza na mama yake akijirekodi video hivyo yani. Ngoja nikusomee nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu hiyo hapo ya Only One King full album. Wimbo wa kwanza ni huo hapo. Aisee, nimeona hapa ameshirikiana, kuna collab kama zote hapa. Kuna Pato Ranking, lakini pia kuna Khaligraph na issue nyingine kama hizo, unaona. Kuna huu hapa unaitwa Oya Oya, lakini pia kuna huu mwingine ambao kuna watatu Tamba ameimba na Tommy Flavour na Kituga na Abdukiba, yani ameimba na timu yake nzima ile ya hivyo yani. Huyu hapa nyingine hii hapa kuna Jilas featuring ameimba ni wimbo wa Jilas, okay. Ameimba na Mayokun, of course huu ameshautoa, lakini kuna huu wimbo wa Staki Tena, Kuna huu wimbo wa Saluti ambao Alikiba ameimba na Rude Boy na tayari ulishatoka. Kuna huu hapa Alikiba Washa ameimba na Nyanki, ili jina linanishindaga jamani, Nyashinski her. Lakini kuna huu hapa namba 7 Alikiba wa Infidel tayari umeshatoka huu, ameimba na huyu ya producer Dogo Yogo Beat, unaona. Kuna huu hapa Alikiba wa Bwana Mdogo ameimba na Pato Ranking, lakini kuna Habibiti ameimba na Khaligraph Jones, lakini kuna huu 11 ni Give Me That, yani sijui ni Give Me That sijui ni nini, anyway. Kuna huu hapa mwingine Alikiba unaitwa Niteke. Sasa huu ndo ambao wameucheza sana usiku wa jana, ameimba na Black Here Diamond. Lakini kuna Let Me by Sauti Sol, ameimba na Sauti Sol. Kuna Utu ameimba mwenyewe Alikiba. Kuna huu hapa sasa wa Ndombolo ambao tayari tulisha usikia sana na kuutazama, ambao ameimba pia na timu yake akiwemo Abdukiba, Kituga, Tommy Flavour na issue nyingine kama hizo. Lakini kuna huu hapa mwingine wa mwisho wa 16 wa Alikiba unaitwa Happy, ameimba na Sacro D. Hehe, huyu producer Dogo hapa Yogo amefanya vitu vingi sana, naona nahisi ni producer hii. Of course hizo ndo nyimbo 16 kwenye hiyo albamu. Utapata kumsikia Pato Ranking, Khaligraph Jones, Sauti Sol, kuna huyu hapa Nyashinski na wengine wengi sana ambao ameimba nao ama ameonekana nao ama utawasikia kwenye hii albamu yake ya Only One King. Nyimbo tayari ziko kwenye Audiomack, lakini tumemsikia hapo mama alivyozungumza kwa undani zaidi kuhusiana na yale maswali yote watakuwa wanajiuliza Bi Amina yuko wapi. Na bila shaka mama asingezungumza mengi sana tungepata kuyasikia kwenye mitandao siku ya leo, lakini mama ameamua kuzungumza mapema kabisa ili mkae mkijue kwamba yeye hana mamlaka ya kuzungumzia hilo, ila wale wenyewe wanajua kama labda walipeana kazi kwamba wewe baki na watoto, mimi naendelea huku, na waini issue za kifamilia. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary.